Lakini mgeni rasmi, tukio hili ni tukio la kwako, na wewe nakujua ni mtu wa ratiba. Umeitwa kwa kazi moja, kuendeleza yale ambayo yamesemwa Tanzania ya kijani, lakini wewe umeamua kuja kufanya kwa vitendo. Kijani, tunapozungumza kijani sio bendera, ni kijani amani, ni kijani na miti ionekane kwamba nchi ina miti, na ndio maana tuna miti hapa. Umetushauri, tumeshauriana, tumeamua kuweka hii miti kwa kata nzima, kwamba zoezi hili tunapoenda kulifanya ni zoezi la upandaji miti. Tumejiandaa kwa ajili ya kupanda hii miti. Kama mnavyoona, naona usafiri umefika wa kubeba hii miti, ili kwamba usiteseke kubeba miti. Usafiri ule utabeba mti mtaa kwa mtaa. Lakini kama unavyojua kwamba Hananasifu kila kitu huwa tunaanza, lakini na sisi tunaanza baada ya kuiga wakubwa zetu. Unakumbuka tukio la wiki iliyopita ambalo lilifanyika kwa Tanzania, halijawahi kufanyika duniani, kwamba marais wanne wa nchi wameshiriki kuweka jiwe la msingi la Ikulu, na limefanyika katika historia ya dunia Dodoma, ulikuwa mashahidi. Lakini tumeona katika hotuba ya mwenyekiti wetu wa CCM Taifa ambayo ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, alitoa zawadi kwa watangulizi wake ambao ni marais wanne waliomtangulia, akawapa kila rais tausi 25. Na mimi pia kwa kutambua kwamba umwenyekiti sijauanza mimi na uwenyekiti sitamalizia mimi, baada ya mimi wapo wenye viti wengi na wengi, nimetambua kwamba basi nitambue michango ya viongozi wenzangu, ya watangulizi wenzangu ambao ni wenye viti. Kwa hiyo nitakuomba utakabidhi miti mitano mitano kwa kila mwenyekiti aliyewahi kuhudumu kata ya Hananasifu. CCM oye! Baada ya kukabidhi hiyo zawadi kwa wenye viti ambao walinitangulia, basi kazi yako utaendelea nayo ya kupanda mti. Nadhani tunaona vijana wameshaandaa miti, tutaanza na kupanda miti miwili hapa, utapanda mti, lakini baadaye sasa tutaongozana na kwenye matawi yetu. Baada ya kusema hayo, nikuombe sasa ukaribie, usalimie umma huu wa Hananasifu, uwasalimie vijana hawa wanakusikiliza.
Hili jambo tunapolitazama, kwanza nilipokuwa nalisikia, ninapokuja hapa nilijua tu ni jambo la kawaida la vijana, na kwa sababu nimekumbuka vijana kwa sababu naenda, sikujua kama lina uzito wa kiasi hiki. Naomba nipongeze Chama cha Mapinduzi, lakini wapongeze vijana wa Hananasifu. Hongereni sana kwa kubuni jambo. Lakini pia niwapongeze wenye viti wetu kwa kutambua juhudi za Chama cha Mapinduzi katika kata hii kupitia umoja wa vijana. Mmeitwa na mmekuja. Huo ndo ushirikiano tunaoutaka, tunaoutamani uendelee ndani ya kata yetu. Na kwa dalili hizi nina imani kabisa kwamba yule adui tunakwenda kumpiga tutampiga. Lakini kingine nipongeze Chama cha Mapinduzi kata hii pamoja na jumuiya. Nilikuwa nauliza, maana tuna kawaida ya kukodi majeshi. Mimi nimeuliza haya majeshi yametoka wapi ili jeshi? Wanasema ni wa hapa hapa. Hongera sana mwenyekiti. Tukifanya hivi kila kata tukawa na hawa jamaa hawa, nyie mtaona tu uchaguzi sisi ni kama kuteleza. Lakini tukiwakosa kundi hili kubwa la vijana, manake tujiulize mara mbili mbili kwamba kama Chama cha Mapinduzi hakina kundi hili, maana yake hatuzai. Na kama tunazaa wako wapi?
Sasa hii ni dalili njema sana mwenyekiti, ni dalili njema njema sana kwamba huko tunakoelekea tunaelekea kuzuri. Lakini mtambue pia kwamba kata yetu ilijeruhiwa mwaka 2014 15. Leo tungekuwa tunazungumza swala la mheshimiwa diwani yuko wapi? Nimesema pale ndani faida ya kuwa na kijana wenu ambaye ametoka amekwenda mbele kidogo tunaiona hapa. Hongera sana naibu katibu mkuu. Huyu bwana mtu wa ajabu sana, nafasi yake ni kubwa sana. Ni mwajiri wetu sisi hapa, lakini akirudi kwenye kata yake anafanana tu na sisi, hapandishi mabega kwamba ni nani. Mtakachoshindana tu ni kwenye hoja, basi hapo hapo mtashindana kama hoja yake anaitaka. Lakini kwamba anakuja huku kutuonyeshea madaraka yake, sijawahi kumuona toka nimefika. Sasa tukasimama siku moja, tunasimama kwenye gari tukaongea masaa matatu, wala hajali kwamba yeye ni nani. Lakini faida yake ya kiongozi ambaye anatokana na sisi, taifa limemuona. Faida hii ni kwa sababu anajua yuko wapi, ametokea wapi, anafahamu, anathamini sana nyumbani kwake. Kwa hiyo pia ni wasihi vijana, hapa ndo pa kufanya kazi. Mnafahamu kiherehere? Mnafahamu mtu wa kiherehere?
Tunafahamu.
Ukishakuwa kiherehere kwenye umoja wa vijana, tunatamani tukutoe hapa tukupeleke Lindi, tukutoe hapa tukupeleke Mbeya, tukutoe hapa tukupeleke Arusha, tukupeleke Mwanza na kadhalika. Nini? Tunajua sasa hapa kaeneo kanakubana, hebu nenda ukafanye, tunakupa kawilaya. Ndio faida yake. Hawezi kuona kwetu sisi Kinondoni tunafanya vizuri akatuangalia, sio kwa kutupendelea, lakini akakuta sisi tuna uwezo, tumepata daraja. Naomba tutumie nafasi hii vizuri, tumtumie vizuri. Ni mtu wetu, ni mtu wa kujishusha, hapendi kujikweza. Mwenyekiti ameniambia pale ndani kwamba moja ya juhudi ambazo anazifanya ni pamoja na kuifanya Ananasifu hiyo ya kijani. Na unaposema kijani sio kwa maana ya kuvaa uniform tu, wala sio maana ya bendera, ni kwamba hata maeneo yetu tunayoishi yawe kijani. Tukio hili pia namuomba Mwenyezi Mungu alibariki, kwa sababu kwanza ni kata ya kwanza kufanya jambo hili kwa mwaka huu. Umoja vijana oye! Oye! Kwa hiyo wapongeze vijana, wapongeze sana, kwa sababu hata chama kama kingeamua kuwasaidia mkagoma tusingefanikiwa hapa. Lakini kwa sababu chama kinawasaidia, kwa sababu mko tayari na mmeniahidi hapa kwamba tunaenda vitani, kwamba tunashinda udiwani, ubunge, na urais. Sasa we kama unataka kugombea itabidi kwanza tukakupime akili kama uko sawa sawa. Na bahati nzuri hospitali pale Dodoma iko ya Mirembe, tunakupimia pale pale afu tunakulaza. Yaani ukitaka kugombea nafasi ya urais lazima tukupime akili kama una akili sawa sawa. Lakini kwa maana ya udiwani, ubunge, kwa Ananasifu ni lazima tushinde. Tunategemea, tumesema vijana, lakini wenye viti wetu wa serikali za mitaa, kama ni timu ambayo ipo kambini, ni ninyi tunaowategemea kwamba mnakwenda kutupelekea ushindi, kwa sababu maeneo yenu mnayajua, wapinzani mnawajua, wako wangapi. Ukweli ni kwamba wapinzani hawana watu, isipokuwa sisi tu tukigawanyika ndio tunapata upinzani. Ndugu mwenyekiti, kuna mambo yamesemwa hapa. Kwanza kazi yetu ni kwenda kupanda miti. Hata hapa tunapiga maneno tu, tunapoteza muda. Tunakwenda kupanda miti, na niseme nimekubali kupanda miti kutoka hapa mpaka mwisho wa kupanda miti. Kama ni kwa mguu tutatembea, kwa sababu na mimi najenga historia. Najenga historia, ipo siku si nitakuwa kwenye nafasi hii, pengine nitakuwa mstaafu tu wa kawaida, lakini kwenye historia si nitatoka kwamba tulipanda miti pale, tuliifanya Ananasifu kuwa ya kijani. Na unapoisema Ananasifu, Maana kunasema ofisi ya CCM wilaya ya Kinondoni, maana sisi tuko kwenye kata ya nini, ndio imebeba jina la wilaya yetu. Kwa hiyo mtajenga historia.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.